Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Nowadays tunaweza tukasema maisha yamebadilika sana, yaani matumizi ya mtandao yamekuwa ni makubwa sana tofauti na zamani kidogo, ambapo matumizi ya mtandao kama yalikuwa ni madogo sana. Na of course kwenye upande wa entertainment ama industry, muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni ngumu sana kwa wasanii kuweza kupenetrate, na basi wale ambao watakuwa wamepata nafasi ya kusikika zaidi wanakuwaga ni wale watu ambao walikuwa na vipaji kweli kweli. Yani ukiangalia wasanii wa zamani ambao walipata nafasi ya kutoka, I say so kitoto, yani watu walikuwa wanapambana kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwa upande wa generation hii ya sasa hivi wanapata nafasi kubwa sana, yani pale ambapo wanatoka tu wanapata mileage kubwa kwa wakati mfupi. Of course naweza nikamzungumzia msanii mpya ambaye tuseme ametajwa kwa sababu hajatambulishwa rasmi, ama tuweza kufanya ile tuseme ni uzinduzi wa kuwa kwenye lebo. Ni msanii wa RAYVANNY ambaye ni Mac Voice. Tunafahamu alikuwepo kwenye labels tofauti tofauti, akaweza kupata jina akajulikana kidogo, lakini hapa katikati akakaa kimya, na pengine ukimya huu umekuja na kishindo kikubwa baada ya kutambulishwa ama kutajwa na CEO mpya kabisa wa lebo ya Next Level Music ambaye ni RAYVANNY V Vanny Boy, kwamba huyu ndiye msanii wake wa kwanza ambaye atakuwepo kwenye lebo yake. Of course tangu ambapo ameweza kutajwa mpaka hivi sasa mtandaoni anazungumzika yeye tu. Mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Sasa tunafahamu kwamba RAYVANNY kabla ya kuwa na lebo yake ya Next Level Music ni msanii ambaye pia amehangaika sana hapa katikati. Alikuwepo pia kwenye moja kati ya labels kubwa sana, ingawa kwenye lebo hiyo ya Tip Top Connection hakuwa msanii ambaye ameimbwa sana. Yani watu walikuwa wanamjua tu RAYVANNY, kweli ni msanii, lakini hakuwa kama ameimbwa sana. Bali na hapo alishawahi pia kuwepo kwenye kituo cha Mkubwa Fella, Mkubwa na Wanae. Alikuwepo pale na ameweza kupambania harakati zake za kimuziki mpaka kufikia kuweza kusainiwa na lebo ya WCB, ambapo ndipo tunaweza tukasema mafanikio yake makubwa yameanzia hapo. Yani kupata nafasi ya kutambulika sana, kupata nafasi ya kuwa na ushawishi mkubwa imeanzia hapo WCB. Lakini kwa mafanikio makubwa ambayo ameyapata, naye akaona si mbaya kama ataweza kufungua branch yake ambayo ataweza kusimamia na kuwasaidia wasanii wengine wenye vipaji kama yeye, ambayo ni Next Level Music. Na ikiwa tangu ambapo ameweza kuweka wazi kwamba atakuwa na lebo yake na sehemu tayari, tukaona the way ambavyo ameinvest kwenye mjengo mkali sana, studio kali sana. Tunaweza tukasema sasa hivi kwa hapa Bongo wasanii ambao wana studio official, hatuzungumzii zile home studio, studio official kabisa za lebo ama studio yake ambayo anaitumia. RAYVANNY bana anaweza kawa ndo anaongoza kwa sababu Next Level Music pale studio yake ni kali vibaya mno. Yani investment ambayo imefanyika ni kubwa kinoma noma. Kwa hivyo investment peke yake haitoshi kutafsiri kwamba ndio mziki mkali ama mziki mkubwa utakuwa umetoka hapo. Kwa hivyo inahitajika pia wasanii ambao anawasaini wao ni wasanii ambao wana uwezo mkubwa. Of course selection ya Mac Voice ni moja kati ya selection kali sana ambayo ameifanya RAYVANNY. Naweza nikasema kama angeamua kumtambulisha msanii mwingine yoyote tu ambaye pengine tayari yupo pale bado hajamtaja, ingekuwa mbaya sana. You never know. Sijui hawa ambao labda wapo nyuma wana uwezo kiasi gani, lakini Mac Voice ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana. Investment yake tu haikupatikana vizuri, lakini pia labda mambo ya management za hapa na pale hazikuenda sawa, kwa sababu tunafahamu alikuwepo kwa Chege, lakini pia baada ya kutoka kwa Chege akafanya mwenyewe, lakini tukaona hakuweza kusogea hivyo. Lakini this time inaenda kuwa kubwa kwa sababu baraka zote zimeweza kutolewa na Diamond Platnumz, na siku ya jana ameweza kumposti Mac Voice kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, na hii ni kama go ahead ya kwamba bwana, Watu walikuwa wanasubiri sana hii kwa hamu, yani kwamba wanadhani pengine Rayvanny anafanya vitu tu kiholela, yupo zake WCB bado hajatoka, lakini mbona kama yupo naye ana lebo yake nyingine. Alafu watu wakawa wanatafsiri kwamba bana huyu lazima ataondoka, lakini ataondoka pia naye lazima wamwekee kinyongo kama ambavyo ilikuwa kwa Harmonize, which is imekuwa tofauti sana kwa sababu Diamond ameshare picha ya Mac Voice na kwamba akaandika ujumbe fulani kwamba the move is about to start, yani kwamba muda wowote kuanzia sasa Mac Voice harakati zake ndo zinaanza na hii ni baraka tosha. Lakini pia achilia mbali Diamond Platnumz ni kwamba Mac Voice amepata bahati ya kupostiwa na mastaa tofauti tofauti hapa Bongo, ya kwamba ni kama anapewa nafasi sasa ya kwamba okay, embu nenda ukaonyeshe watu nini ambacho uko nacho. Kwa hiyo sijui nini ambacho Rayvanny anaweza akawaaminisha watu, ama ni kitu gani ambacho kimeandaliwa na Mac Voice pamoja na lebo hii nzima ya Next Level Music, lakini watu wanasubiri kwa hamu sana siku ya tarehe 24 kwa sababu ni siku ambayo pia watu kama wanasubiria tu sehemu fulani iteleze ili sehemu nyingine ionekane ni kubwa zaidi, sehemu fulani isimame huku watu waanze kubeza. Kwa hivyo itakuwa kali sana kwa sababu sio Mac Voice peke yake ambaye amebarikiwa kutoka siku ya tarehe 24. Nope. Lakini pia Chidi kutokea lebo ya Konde Music Worldwide naye tutakuja tumzungumzie tuone ni kitu gani ambacho pengine kimeandaliwa na hao tuseme lebo yake ya Konde Music Worldwide wamemwandaa vipi kuweza kubeat up na market ya sasa hivi, kwa sababu tunafahamu muziki umeendelea kuwa ni ushindani mkubwa sana. Na of course tunaweza tukamtafuta pia Madam Mjerumani, kwa sababu yeye tuseme pale kama yeye ndo anamsimamia Harmonize, anaweza pia akawa ndiye yani kama director wa managers wote pale, kuhakikisha kwamba bana hichi kinaenda sawa, hichi kinaenda sawa. Alafu tunafahamu sasa hivi hayupo hapa Tanzania, yupo nchini Marekani. Kwa hiyo hii huenda ikaleta labda utofauti ama mashabiki wa Konde Music Worldwide wakadhani kwamba pengine inaweza ikasababisha labda msanii kutokufanya vizuri. You never know. Lakini wao ni management na wenyewe mpaka wameamua kuifanya hivyo siku ya tarehe 24. Nadhani watakuwa na majibu mazuri sana ya kwa nini wanafanya hivyo. Lakini kwa upande wa Mac Voice, bosi wake bado yupo hapa, ingawa ameenda zake Mbeya kwa ajili ya ile tamasha la ngoma ambapo yani ngoma fulani za asili zitahusika huko. Kwa hiyo anaenda kutia nguvu na kulinogesha zaidi. Tuendelee kusubiri ni nini ambacho kinaenda kutokea kwa Mac Voice hiyo tarehe 24. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza uka drop comment yako na ukaniambia ni kitu gani ambacho unakiwaza ama unadhani ni kweli Mac Voice anaweza akafikia malengo yake na ndoto zake kupitia lebo ya Next Level Music. Kwa sababu watu wanadhani kwamba sio muda sahihi sana wa Rayvanny kufanya hivyo, kwa sababu hata yeye pia bado kama hajasimama vizuri kwenye upande wa muziki wake, ukizungumzia kwenye swala zima la East Africa, Africa na pengine duniani kwa ujumla. Yani bado analegalega kwenye swala zima la ushawishi. Sawa, mimi naitwa Mirado kama nilivyokuambia, usiache kusubscribe, kuturn on notification, kushare, kucomment ili kuwa na wigo mpana sana wa familia ya Rick Media. Lakini pia kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, tufuatilie kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Rick Media.